Pale YouTube nimekuandalia mambo sita ambayo ni faida zinazotokana na wewe kuwa mtu wa kusafiri. Ni muhimu uende ukajifunze, na hii ni kwa sababu pia mafanikio yako yanachangiwa kwa asilimia 10 na performance yako, utendaji wako wa kazi, bidii yako, upambanaji wako. Watu wengi wanafikiri kupambana tu kunaweza kukampa aina ya mafanikio anayoyatamani. My friend, asilimia 10 tu ya mafanikio yako ndio itachangiwa na upambanaji wako. Asilimia 30 inayofuata itachangiwa na image ama brand unayoijenga. Kujenga image inayofanania na kitu unachokitaka na level ya mafanikio unayotaka ni jambo la muhimu kwelikweli, lakini asilimia 60 iliyobaki inatokana na exposure yako. Vitu gani unavifahamu ambavyo zamani ulikuwa unavifahamu, aidha kwa kukaa na watu ambao wamesafiri sana, wanavijua, wako exposed kwenye mambo mengi zaidi, ama mentors, ama kusoma vitabu, lakini hasa kwa kusafiri. Kwa hiyo kuwa mtu wa kusafiri kuna kujengea faida nyingi mno, na nimekuandalia hizo faida sita hapo YouTube, nenda kazi.